Sisi vijana tunasoma sana kwako wewe. Unatushauri nini vijana ambao tunapata mshahara na tunapiga msosi kama wewe?
Mimi nachowaombea kusema ongo mbaya msiri kama mimi. Kula mkajisahau ati ngoja niwepate mradi na niko kijana, hivyo muvikosoe kabisa kabisa.
Tusivifate hivyo. Ah.
Kula 20 40 uweke, kula 50 100 uweke, kwa sababu hiyo 100 itajenga mwili wako wa kesho kutwa ukiwa umeshazeeka.
Kwa maana kuna mateso ya sasa hivi unayapata
Ya, sana sana sana. Nakumbuka kuanzia asubuhi sijala mpaka sasa, ni hewa tu ndio iko tumboni.
mpaka hivi na uzee huo.
Nazeo sasa ndio mara kwa mara nashindwa kuja kusali kwa sababu nguvu ndogo ndogo, kiumba kidogo tu mweleka.
Ni kweli. Ushawahi kuvuta sigara,
Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
bangi, pombe? Kwa hiyo vitu vyote hujatumia.
Hivyo vyote havijaingia moyoni mwangu.
Mabinti
Au ndio kabisa, yaani nikionja leo naweza nikamaliza hata mwaka sijarudia,
huwataki? Okay. Hiyo au hiyo ndio siri ya
ya Mwenyezi Mungu aliyonipa.
kwamba wewe unaishi muda mrefu. Sasa hivi una miaka mingapi sasa hivi? Naikumbuka miaka yako?
Sasa nina miaka 80 sasa.
Ni 80.
Hapa ninaanza wa 90.
Tukipata mwezi wa kwanza tuko 90 inaanza.
Hebu uhesabu kuanzia 40, 1942, alafu utizame kwenye simu zako nina miaka mingapi.
Eh, sawa sawa. Tutatizama na tutagundua kwamba wewe una miaka mingapi.
Siri cha mtu siibi.
Mm, mm,
Nikafanya kwa Waarabu kwa Mzee Alifa nikafanya miaka 12.
mm,
Kwa Mudi huyu aliugua miguu nikafanya na miaka si midogo.
mm, mm,
Nikaenda kwa Abdarangozi nikafanya, ni Waarabu tu.
mm,
Nikatoka pale nikaenda kwa Muhindi, mzungu mmoja alikuwa anafanya steering, nikampikia mapishi na yeye akanitongoza kabisa nipeleke na Kenya, nikakataa, sikusoma.
mm, mm, mm.
Tunaweza tukagombana, akanifukuza, nikaenda kwenye kibao sijui kusoma, hiki Biharamulo, hii ni Bukoba, hii ni Mwanza, sipajui. Takwenda kwa wahuni na hizo pesa alizonipa zitapelekwa na kuuawa ni uawe. Nikaacha kwenda huko.
Hukusoma lakini ulikuwa na akili ya kufikiria.
Nilikuwa nafikiria hivi. Sikusoma.
Kipi ambacho kimekusababisha wewe usisome kipindi hicho?
Kusoma sikukuta wazazi.
Okay, kwa maana ilikuwa hakuna mtu wa kukuhudumia.
Aha. Mama aliniacha niko mtoto mdogo, nadhani nilikuwa naanza kufika hapa.
Mm.
Shangazi ndiye akaniokota kunipeleka kwake kuchunga mbuzi. Akananilelea naosha vyombo.
Kwa hiyo shangazi hakuamua kukupeleka shule.
Shangazi nasi yale yale anakukabidhi mbuzi na ng'ombe.
Eh,
Kafanye kazi, kachote maji, kafanye nini. Hivyo na anavijua na tumbo. Lakini mengine ya kuongeza akili kichwani hakuna.
shangazi sasa hivi yuko wapi?
Amesha dedi na yeye ni miaka.
Mm.
Usinimwacha Kigoma ni miaka. Sasa hayupo.
Oh, sawa sawa. Sawa sawa.